Yeah. Hii sasa inasaidia nini mzito?
Hii tuna stretch. Inasaidia ku stretch, at least una feel poa wakati umetrain shoulder, not shoulder, chest. Mostly vijana wanakimbilia mbio, mtu anataka gain haraka, but kugain haraka sio suluhisho. The best thing is ni kuwork out the right way vile inatakana kutrain. At the same time you watch your diet. Huwezi toka hapo na umetrain unaenda unakamata tu ugali na maybe sukuma wiki ama nini. You're supposed also to look on your diet. At least utajipata umegain, unajipata umegain. But huwezi amka tu in the morning umeona mzito kama huyu, maybe ame grow venye amegrow hivi. Sio kitu rahisi. It's a journey. But huwezi enda mbio mbio tu unatoka unaamka safari moja unasema nikiingia gym now nitakuwa maybe mzito kama venye huyu mzito venye yako.
Nako.
So ni pole pole na ni kufuata. Kama unaweza enda gym, it's better. Naweza advise vijana, you follow the instruction. At least ukipata gym instructor, just ask. Usionekane tu wewe ni mjinga. Uliza na utaelekezwa na utaambiwa to do the right thing vile inatakana. Yes.
Asante sana. Huyo ni jamaa anaitwa Mike Wenani, ni mtaalamu wa mambo ya mazoezi. Yale mambo amekuambia, kama wewe ni beginner, nafikiria utajua wapi unaanzia. Alafu pia kama wewe umetrain kwa muda mrefu na huoni mabadiliko, kuna shida amewaambia. Na labda Mike, unasambiaje wale watu ambao wanatamani kufanya mazoezi lakini wameshindwa, watafanyaje?
Yes. Okay. Mazoezi sio lazima uende gym. Unaweza kosa kuenda gym. Unaweza fanya nyumbani hata nini, unaweza fanya nyumbani some cardio nyumbani, some press ups, sit ups.
Yes.
The same time you can use a rope by jumping rope.
Yeah.
It's also a workout. You are working out. Sio lazima tu uende gym ndio workout. Even you can work even at home.
Yes.
Gym ni kukupa at least hiyo morale na push up ya kufanya nini, ya kuendelea. But if you can also train even at home. Sio not necessarily lazima uende gym. But if you can even work at home, it's as if kama wewe umefanya nini, umejua chenye unafanya, you are doing the right thing. Sababu unaweza kuwa nyumbani pia na ushindwe kufanya nini, kutrain.
Yes.
So that's why huwa tuna insist mtu unaanzia kwa gym. Yeah, you are being given an instruction. At least you keep on until you know how that workout ina work. Unajipata uko sawa. So if even at home you can work out. But after kama umepewa instruction na instructor kwa gym. Yes.
Na labda kuna wale watu ambao pia wanafanya mazoezi, haswa kuna vijana limbukeni kwa huu uwanja. Kama nimeona kuna kijana fulani hapa pia mmejaribu kumleta sana, mpaka naona kuna mabadiliko ambayo inaridhisha kulingana na kiwango chake. Kuna wale ambao wamekuja na nadharia fulani kwamba wewe ukitaka kufanya hii mazoezi ndio ukuwe fit sana, unaweza enda ukule hii pangi, kwa hiyo lugha nikitumia lugha ya mtaani, ama ufute kitu fulani ndio ukuje upate nguvu ya kufanya mazoezi. Ni advice gani unaweza pea vijana wale ambao wako na hiyo mambo?
Hizo vitu vijana ni kukua tu straight. That's why nimesema unaanzia gym. Gym instructor atakwambia nini unatakana utumie. You watch your diet.
Yes.
To watch your diet, unajua tu unaelewa ni kutumia proteins, mostly kutumia white meat, unajipata uko sawa. Hata ukitumia red meat pia la, but hiyo ni support tu kidogo, but mostly ni white meat inasaidia sana. At the same time na balance pia na maji.
Yes.
Yes.
Okay.
Yes.
Naona kuna wazito hapa hivi. Kuna mzito hapa amekula sana. Kuna kijana pia hapa amekula sana. Labda kijana tu jina. Unaweza ongea tu jina useme labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Stube.
Kwa huu muda mfupi umefanya mazoezi unasikiaje wewe mwenyewe?
Sikia mwili inafunguka, unajua mazoezi it keeps the body fit. Ukitrain hivi mwili yenyewe ina capture tu polepole. Hauforce, inaenda tu na mwili tu vile inaenda tu yenyewe. Na itakubali tu, kila kitu itakuwa sawa.
Asante sana. Kuna mzito hapa mwenyewe, eh? Punge la, ama inaitwa ponge. Unajua ponge, saa zingine Kiswahili it's a bit challenge, but still we can adjust our mouth or our tongue, tuongee namna gani. Sasa Mike, kitu gani unaweza ambia wa cha mwisho?
Yes.
Ndio hawa watu labda wanaweza kutafuta aje ama wanaweza kupata wapi ndio pia hata wapate advice ya mazoezi. Wale ambao wanaanza anza.
Okay. Mostly mi napatikana kwa Glorious Media Production.
Yeah.
At the same kwa Facebook kama Mike Wenani. At the same time YouTube bado ni same tu, ni Glorious. Huko unanipata. TikTok pia unanipata kama Mike Wenani. So everywhere. Yes.
Sana.
Yeah.
Labda kuna mzito hapa naona kweli, sijui kasa kusema jina lake ama bado ako na ile mahanja mwazira ya kufinya hizi vyuma. Unaweza ambia watu kidogo, hata najua mambo saa zingine ya juma inataka pia ile high focus, mental focus ama concentration. Lakini kuna siku ingine pia tutakuja kumhoji, ako na mambo ambaye life experience, hiyo experience ya gym atatuambia. Unajua pia mwili huwa ikujangi tu, at least mpaka umefanya mambo moja mbili tatu. Mike amekwambia vile utampata, kuna mzito hapo pia hivyo hivyo. Pia hakikisha pia unatufuatilia hapa kwa Okhwa Lupao Media. Sisi tuko hapa, tuta make sure tunakupea mambo ambayo itakufanya upate afya mzuri ama utrain hata ukiwa kwa nyumba yako. Usikose tafadhali, please don't forget to hit that notification bell. You'll be the first one to get the information concerning fitness. Kumbuka wanasema afya inashinda utajiri.
Yes.